Aise, kijana, kijana hapo nje ambaye unaleta vurugu kwenye chumba changu, usinilazimishe mimi kufanya maamuzi ya mauaji.
Toka nje.
Kijana, usinilazimishe kufanya maamuzi ya mauaji kwa mwehu kama wewe.
Mwehu wewe.
Nani mwehu?
Wewe hapo Bokasa.
Aise, Amanda, nimeshindwa kuvumilia. Mimi namfuata huyu kijana, sina haja ya kutafuta askari, namfuata mimi mwenyewe.
Bokasa, hebu achana na mlevi huyo bwana wewe.
Mke wangu Amanda, hebu naomba unipe dakika 5. Samahani lakini naomba unipe dakika 5 ili nikamwonyeshe huyu kijana kwa nini nilizaliwa kwenye koo kubwa hii ya kifalme na kwa nini leo hii nimekuwa mfalme Bokasa.
Ko, baba, mbona umerudi peke yako? Shemtoi yuko wapi?
Amanda mwanangu, ina maana unataka kuniambia kwamba yule Shemtoi ndo chaguo lako la pekee? Haujaona mwanaume yoyote hapa kijijini ambaye mnaweza mkapendana vizuri mkaheshimiana zaidi ya yule bwana? Mbona yule bwana akili zake zimehamia kwenye kishundu? Yaani tumekaribishwa vizuri kwenye shughuli ya watu, tumekula kila kitu tunachokitaka, ubwabwa tumepewa na pombe kidogo. Sasa mwenzangu sijui pombe, sijui ndo akili yake kajinyea. Haya, kapinchula katika pale kwenye kasri ya watu, halafu anataka heti mfalme Bokasa ndo aje amchambe.
Ko, mame, ina maana Shemtoi ndo ameamua kujitoa mhanga kiasi hicho baba? Sasa yuko wapi? Yuko wapi Shemtoi baba?
Nimetumia busara kubwa sana mwanangu kumbembeleza ule kijana kwamba tuondoke hapa, tayari kishanuka, ushajinyea we, tuondoke hapa. Hataki kunisikiliza, anasema yeye hawezi kuondoka pale na hataki mtu mwingine yoyote amguse hadi Bokasa amsafishe kinyesi. Mfalme Bokasa amsafishe kinyesi kabwela yule asokuwa na mbele wala nyuma. Mimi nimemwachia msala huo, nikaondoka zangu.
Asa wewe unamwachaje mkwe wako katika hali kama hiyo baba? Yule ni mkwe wako, ilipaswa umbembeleze, umshike hata mkono, kama hataki unambeba hata kichwani, uondoke naye. Sasa unamwacha huko, si atamuumiza? Hivi unajua Bokasa akiasikia hayo maneno yake atakuwa salama kweli? Eti baba, nakuuliza nijibu. Hivi unadhani Bokasa akimsikia Shemtoi kwa maneno hayo anayosema kwamba sijui anataka kuchambishwa na Bokasa, akimsikia unadhani atamwacha salama? Si atamuua huyo. Mkwe wako atauliwa. Mzee Zumbe, kwa nini umemwacha mkwe wako huko?
We mtoto we Amanda we, hebu acha kunilazimisha kwa namna hiyo we. Wacha. Mkwe wangu yupi? Mkwe mwenda wazimu kama yule Shemtoi anajinyea mbele za watu, unamwambia fanya hivi, hataki kukusikiliza. Mkwe gani huyu? Mie nihangaike kubeba mtu kichwani gwegwe kumgwegwesa kumpeleka wapi? Kama mtu mwenyewe kataka kuyaharibu, acha yaharibu. Amelilia wembe, nimempa, nimemwacha uwanja. Watajuana wenyewe na Bokasa. Mie hakusima humo.
Hapana, hapana, kwa kweli mimi siko tayari kabisa kwa hilo baba.
We unakwenda wapi?
Niache
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo mwanangu, huko unajitafutia matatizo. Kuna Amanda mwingine huko we.
Zumbe, niache, niache.
Amanda rudi. Kanga rubeta na umali huyu.
Hatimaye sasa ule muda nilokuwa na usubiri kwa hamu umefika. Bikachala, Bokasa yu katika fungate na bibie yule, nahisi ni siku 7 hizo, kama si 7 wataongeza 7 nyingine zitakuwa 14. Sasa mie huu ni uhuru tosha kwangu. Sasa huu ndo muda wa pekee wa mie kubaki na weye Bikachala. Leo enda kulala kwangu, si ndio? Ko we Kwicho, mbona unakuwa na haraka hivyo wewe mwanaume? Ndio kwanza siku ya kwanza hii, ungesubiri zipite hata siku 2 au 3. Sasa ukiwa na haraka hivyo tunaweza tukagundulika hapa kwamba sisi tunafanya uovu. Ni bora usubiri kidogo, kuwa na subira mwanaume, kuwa na subira kwanza. Ngoja siku 2 au 3 zipite, baada ya hapo ndio tutafanya sasa mambo yetu kwa uhuru. Sasa Bikachala, ngoja ngoja huumiza matumbo. Saa ya nini hiyo kila siku kumsubirisha tu? Mie nataka mbungo hiyo bwana we. Huu ndo wakati mzuri huu, wataka nsubiri tena siku 2 3, siku za kwenda hizo. Mie hizi siku ni chache kwangu, kwa sababu Bokasa yuko na wewe siku zote za ulimwengu wako wa maisha. Sasa mie hizi siku zilizobaki basi nipe mie. Nipe mie Bikachala mbungo hiyo. Mbungo nitakupa tu babangu, lakini subiri kidogo. Usiwe na haraka babangu, sawa eh? Subiri, usiwe na haraka jamani, uwe na haraka na wewe jamani. Hivi we Bikachala unanipenda kweli weye? Au upo tu hapa kunichezea? Unanipenda kweli weye Bikachala? Mimi nakupenda sana Kwicho. Tena sana tu. Nakupenda kuliko mwanaume yoyote hapa kijijini.
Umemzidi hadi Bokasa, lakini nahofia nikikupa haraka unachokitaka tutashindwa kukamilisha mambo yetu mengine. Utanikinai, utanichoka haraka wewe. Ndio maana unaona nakucheleweshea hivi, lakini sio kwamba nitakunyima. Mbungo nakupa tu, sijali babangu, sawa eh?
Wewe umetumwa kuja kunijaribu eh? Wamekutuma uje upime kina kirefu kwa mguu, si ndio? Sasa mimi nitakuonyesha kwa nini nimezaliwa kwenye koo ya kifalme na kwa nini leo hii nimekuwa mfalme hapa.
Okay, sawa, hamna shida. But after all that, baada ya kumaliza kila kitu hicho cha kunionyesha kwa nini wewe ulizaliwa kwenye koo ya kifalme na kwa nini leo hii kwamba wewe ni mfalme, unisafishe kinyesi, mimi niondoke niende zangu nyumbani.
Alafu eti ndo anataka kuniambia pombe, eti pombe hizo ndo zimekuchanganya, umekuwa mwenda wazimu kiasi hicho. Kwa nini hujatafuta mtu mwingine yoyote hapa kwenye kasiri yangu ukamwambia ujinga kama unaoniambia mimi? Mimi mfalme Bokasa na heshima zangu zote hizi, unataka mimi nikusafishe kinyesi ambacho umejinyaa wewe mwenyewe kwa upuuzi wako? Wewe ni mwenda wazimu kiasi gani wewe? Sasa leo unataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Ebo, kumbe bado hatujaelewana mfalme, hujaelewa chochote. Yaani kweli wewe mfalme na akili zako zote hizo unaelekezwa kwamba mtu ajipinchulie au umsafishe huku, unanisafisha kwenye mashavu. Sijasema unisafishe kwenye mashavu. Mimi nina kinyesi, nisafishe huku niondoke.
Huyu kumbe ni mjinga kiasi hiki. Huyu kijana kumbe ni mjinga mwenda wazimu kiasi hiki. Wewe sijakusafisha hapo, nimekutia kofi.
Sasa kofi gani hilo mfalme mzima kama wewe? Eti kofi kama nimefutwa na tishu nyepesi shavuni. Hebu nimekwambia achana na makofi basi. Makofi yenyewe hayawezi kuyapiga vizuri nikayasikia. Nisafishe niondoke.
Yaani ndo nimeamini sasa kwamba hiki kijiji kina vijana wehu wenda wazimu ambao wamepitiliza. Yaani mimi nakutia kofi nikushikishe adabu, wewe unaniambia mimi nimekufuta na tishu kwenye shavu. Sawa, hakuna shida. Wewe si unataka mimi nikuchambe, si ndio? Unataka nikusafishe?
Nimechoka kurudia rudia mjomba. Alafu mimi nachelewa nyumbani basi.
Aha, sawa. Sawa. Askari, leteni shoka.
Naam mfalme. Sawa mfalme.
Leo unachambia shoka mshenzi wewe.